Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naifunga hutuba hii kwa kisa mashuhuri chenye mafunzo mazuri. Kisa hiki Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliibiwa, na ameibiwa na mtu aliyotoka ndani ya msikiti. Nenda katika Ibn Qudama juzi ya 6 hivi, Mughni ziko 9 hizi, nenda juzi ya 6. Ali kaibiwa. Imagine mtu anaibiwa na mtu aliyotoka ndani ya msikiti. Na unapomtambua Ali ni sahabiyul jalil inda Rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unapomtaja Ali unataja watu 10 walibashiriwa pepo kabla hawajafa. Unapomtaja Ali unaenda kwenye Qur'ani sura ya 9 aya nambari 100, as-sabiquna al-awwaluna. Ni mtu mwingine ameibiwa. Ilikuwaje? Alikuwa anakwenda katika safari za kidawa Ali bin Abi Talib peke yake. Akatia nia kwamba ataswali moja ya misikiti iko nje ya mji wa Maka, inaitwa Kufa, sehemu inaitwa Kufa. Akatia nia nitaswali pale Kufa, alafu nitaendelea safari zangu. Akafika msikitini pale, tayari la asri ishaswaliwa na watu wameshaondoka. Sasa akawa na farasi wake, akawaza subhanallah, watu wameshaswali msikitini hakuna mtu. Huyu farasi wangu nitamuweka wapi? Hakuna kiguzo nje ya msikiti wala hakuna jiwe, sio ni jabali. Wakati anawaza hivyo, akamuona kijana mmoja anatoka ndani ya msikiti, toka nje. Akamwambia salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ya ghulam halum ilayya, kijana njoo bwana mmoja, samani. Araka mu'min, na kuona wewe ni muumini umetoka msikitini. Naam. Basi nakuomba, sioni mahala pa kumfunga farasi wangu huyu, nistiri, nihifadhie, nishikie farasi wangu huyu, naenda kuswali, nipo safarini, nikimaliza swala nitamchukua farasi wangu nitaondoka na safari yangu. Kama una haraka sawa, lakini kama una haraka nisikie, nistiri. Akasema la basa, haina shaka. Kijana akachukua farasi pale nje, kamshikilia ili Ali bin Abi Talib aswali. Ali ameswali, amemaliza swala yake safari, akaomba dua. Akamwambia ya Allah, nilimsikia mtume wetu Muhammad akisema anayekufanyia wema mlipe, hauna cha kumlipa muombee dua. Huyu kijana aliyo nje ya msikiti kanifanyia wema mkubwa, ya Allah, naomba upokee sadaka yangu dirham 3. Nataka nimpe dirham 3, Allah nikubalie sadaka yangu, ndio ombi langu kwako wewe. Akashukuru, anatoka nje, hamuoni kijana, haoni farasi. Ya salam, au sioni vizuri, anauzunguka msikiti, huyu kijana yuko wapi? Hamuoni kijana, hamuoni farasi, anaumia. Ahadha mu'min, huyu si muumini, katoka kuswali, anaweza kuwa au kapata dharura. Wakati anawaza Ali anamuona farasi wake kwa mbele, kwa mbali kidogo, akamfuata kumwangalia hivi, kamwacha farasi wangu kaenda. Sasa ingeniambia tu. Kuchunguza vizuri, kumbe yule farasi hana hatamu. Hatamu ni ile minyororo, ile mikanda inayofungwa ya kuweza kumuongoza. Mnafahamu watu wa pwani hatamu ni nini za farasi. Akagundua subhanallah, kumbe huyu kijana kaiba hatamu ya farasi wangu, kumbe mwizi. Alisema ahudhu ala nafsi, siumii kuibiwa, naumia kuibiwa na muumini. Mimi siumii kuibiwa mwizi kitiwala au kupigwa na kafiri au kudhulumiwa na kafiri, la, akinidhulumu muumini naumia sana. Kad ghabba nafsi, moyo wangu napata tabu. Ahadha mu'min, hivi kweli ni muumini kanifanyia hivi? Anawaza, wakatokezea watu wanamjua Ali, salamu alaykum wa alaykum salam, vipi? Akawahadithia kile kisa. Akamwambia basi usipate tabu bwana, pole sana, twende, kuna gulio hapa, kuna soko wanauzauza zile hatamu, unaweza ukachukua mkanda mwingine tukamfunga farasi wako, safari kaendelea. Pole sana, hakujui huyu kijana. Wanaingia sokoni, wanamuona yule kijana ameshika ule mkanda, anayetaka kununua mkanda kutoka Yemen, dirham 3 2 nauza. Ali akamwambia ndio huyo kijana, mkanda wangu ndio huo. Wakamshika. Walipomshika wakataka kumfanyia hadi, yaani wa ile sheria ya Kiislamu. Akamwambia la. Akamuuliza anta mu'min, wewe ni muumini? Akasema naam, ni muumini. Basi itaqla, muogope Mola wako. Mimi dhana yangu niliukabidhi farasi nikijua umetoka ndani ya nyumba ya Allah, umetoka kuzungumza wajahtu wajhiya lilladhi Fatara samawati wal ardi hanifa muslima wama ana ila akhir. Mimi si mshirikina, mimi sio fuska, mimi sio hivi. Ya Rabbi, nilikudhania mazuri, kumbe mwizi. Umeniumiza sana. Basi umekataa dirham za halali, unataka dirham za haramu za wizi. Nipe mkanda wangu. Nilitia nia dirham tatu, chukua dirham moja. Allah atanilipa kwa nia yangu, nipe mkanda wangu. Safari ikawa imeendelea. Nini maana ya kisa hiki? Usikubali kumdhulumu Muislamu mwenzio, usimdhulumu heshima yake, usimdhulumu imani yake, usimdhulumu tabia zake. Ni haramu damu ya Muislamu mwenzio, ni haramu heshima ya Muislamu mwenzio. Sisi tumekuwa Waislamu bila kujali makabila, mataifa, tumetamka la ilaha illa Allah. Twendeni tukaheshimishe dini ya Allah, twendeni tukaheshimishe sunna za mtume wetu Muhammad. Naomba haya nirudie, wallahi wabillahi watallahi, Allah, haya nimeyatoa moyoni mwangu, naomba yaingie mioyoni mwenu. Kuna tatizo kubwa, kuna mabadiliko tabia nchi.